Jina lake kamili anaitwa Ernesto Che Guevara de la Serna, mtaalamu aliyechukia ubepari kama mwana wa Afrika John Joseph Pombe Magufuli. Twende tukamwangalie sasa. Mwandaji ni Mpoki Buya Kamina Mwanagasia, muhariri ni Isaya Benson Mwakilembe, mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Kwa Instagram unanifollow kama Rich Voice Official. Wengi hawajui ya kwamba Che Guevara hufahamika kama Ernesto Che Guevara de la Serna, mbali na kwamba mtaalamu wa vita vya msituni na communist figure. Lakini ikumbukwe kuwa Che Guevara kabla hajawa daktari, pichani mwenye duara hapa, alipata shauku ya kusoma udaktari baada ya kumuuguza bibi yake kwa muda mrefu mpaka alipokufa, na ndipo akaamua kusomea udaktari. Lakini hata yeye mwenyewe mara kwa mara alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa athma, tatizo la kupumua. Kuumwa kwa bibi yake kulimpa hasira ya kwenda kusoma udaktari, na alisomea udaktari katika chuo kimoja kilichopo Argentina kilichojulikana kwa jina la Buenos Aires. Na chuo hicho kilianzishwa mnamo mwaka 1821 na mpaka sasa chuo hicho kina miaka zaidi ya 200 tangu kianzishwe. Mtaalam Che Guevara alimaliza masomo yake mwaka 1953 baada ya kukaa na kuwaza ni njia gani ambayo anaweza kuitumia ili kupinga udhalimu na kuondoa kabisa ubeberu uliopo katika mataifa ya kusini mwa Amerika. Che Guevara wakati wote akiwa katika kutafuta njia gani ya kuanzisha mapinduzi hayo, usafiri wake mkubwa aliokuwa akitumia ulikuwa ni pikipiki. Mwaka 1951 Che Guevara na rafiki yake kindakindaki aliyefahamika kama Albert Granado wakaamua kusafiri katika mataifa mbalimbali kwa kutumia usafiri wa pikipiki, ambapo usafiri waliutumia kuzunguka katika mataifa ya Argentina, Chile, Peru na Colombia kwa kutumia pikipiki. Japo baadaye walikuja kuitelekeza pikipiki hiyo njiani na kuamua kutumia usafiri mwingine. Lakini licha ya kuwa na pikipiki tu, alikuwa akitembea na dayari yake ambayo kila tukio ambalo anakutana nalo hakusita kuliandika kwenye dayari yake, ambayo ilikuwa kama kumbukumbu ya kuwa nini ameona na nini anahitaji afanye kutokana na dhumuni lake. Na kama hiyo haitoshi, pia Che Guevara alitembelea baadhi ya nchi kama India, Indonesia, Japan, Egypt, Hungary, Ufaransa, China, Congo, Pakistan na mataifa mengine kusini mwa Amerika kama Peru, Venezuela, Argentina, Chile na Colombia. Che Guevara de la Serna alishuhudia umasikini kunuka duniani. Kuzunguka kwa Che Guevara aligundua umasikini mkubwa katika maisha ya watu tofauti tofauti duniani. Kuna taarifa zinadai ya kwamba hata Tanzania pia alifika katika maeneo ya Dar es Salaam, hasa katika maeneo ya Ziwa Nyasa, na wakati mwingine kuna taarifa zinasema alipita Ziwa Tanganyika akielekea Kongo. Japo kuna ambao wanasema ilikuwa mwaka 1961 alikuja kufuatilia juu ya kifo cha Patrice Emery Lumumba. Mtaalam Che Guevara hata hivyo, katika harakati zake za kutembelea katika baadhi ya mataifa hapo, aliona mataifa mengi ambayo yanahitaji msaada wa kujikomboa mikononi mwa utawala wa mashetani ya kibeberu. Maana wananchi katika maeneo tofauti tofauti walikuwa wapo katika umaskini mkubwa na mateso yasiyokwisha. Imani ya Che Guevara juu ya hali aliyoiona katika mataifa aliyobahatika kutembelea, aliona kuwa chanzo na kila sababu ya kuwepo na unyonyaji ama umaskini na kunufaika baadhi ya watu wachache ilikuwa ni nchi ya Marekani. Aliamini kabisa Marekani ndiyo chanzo namba moja cha umaskini ulimwenguni. Hata hivyo, Che Guevara aliona katika mapinduzi yake aliyohitaji kuyaanzisha, njia ambayo ingeweza kumsaidia kufikia malengo yake ni mfumo wa ujamaa, yani radical socialism. Na ikumbuka ya kwamba Che Guevara alikuwa mfuasi kindakindaki juu ya mafundisho ya Karl Marx, na aliamini kwamba njia pekee ndiyo hiyo.
Aliona mfumo wa kijamaa ni mfumo ambao akiutumia watu wote watakuwa sawa katika maisha bila unyonyaji, na alitaka kutumia ujamaa kwa sababu ameona akitumia mfumo huo watu wote watakuwa sawa, tofauti na ubepari ambao umeidumbukiza dunia katika umaskini na mateso. Aliamini kabisa katika ujamaa hakutakuwa na unyonyaji kwa matabaka, kwa viongozi na wananchi wa kawaida. Mtaalamu Ernesto Che Guevara de la Serna alianza kujikita katika siasa ili kutimiza lengo lake. Baada ya kuwa daktari kwa muda wa miaka 2, aliingia kwenye siasa kwa lengo moja tu, ambalo lengo hilo ni kufanya mapinduzi, na lengo la mapinduzi hayo ni kuondoa udikteta nchi zote alizoziona zinahitaji msaada wa kuondolewa mifumo yote ambayo inaongozwa bila haki na udhalimu. Che Guevara aliamini kuwa jukumu lolote unaloliamini na unalihitaji, basi unaweza kufanikiwa bila kujali umetishwa na nani, na una uwezo wa kulitatua jukumu hilo bila uoga. Na yeye alishikilia bidii ya kufanya mapinduzi aliyoyahitaji na bila kupinga maamuzi aliyoyataka, bila kikwazo katika akili yake. Hata hivyo, Che Guevara pamoja na kujitolea vyote hivyo katika kusaka mapinduzi ili watu wengine wasiishi katika maisha ya kiudhalimu, alikuwa na tatizo ambalo lilikuwa likimsumbua sana afya yake, ni pumu. Lakini hata hivyo, kusumbuliwa na pumu, Bwana Che Guevara hakukata tamaa, na nia na madhumuni yake ya kuondoa udhalimu, yaani udikteta, iliendelea. Che Guevara ni alikuwa nani haswa? Unapomuona Che Guevara basi tambua umemuona mwanamapinduzi shujaa mkuu, mtetezi wa wanyonge, mtu shupavu, daktari, mwanadiplomasia, mwandishi, jemedari na mtu muhimu katika hii dunia, kiongozi wa jeshi lililokuwa likiongoza mapinduzi nchini Cuba. Ila pia Che Guevara ni mtu mwenye kuheshimika sana ulimwenguni, aliyejitoa kupigana dhidi ya mifumo mibovu kandamizi na ya kishetani. Hakuja duniani kama Yesu, hapana. Huyu mtaalam Che Guevara alizaliwa mnamo tarehe 14 Juni mwaka 1928 nchini Argentina, mji wa Rosario. Tunaweza kusema ni kizazi kile cha kina Mugabe, Nelson Mandela na wakimbizi wengine kama kina Kwame Nkrumah na Patrice Lumumba. Che Guevara wakati anazunguka katika mataifa ya Amerika ya Kusini, aliona kuwa kuna wananchi wengi wanaishi katika maisha magumu na ya kuchukiza, hali ya kuwa wapo baadhi ya watu wachache ambao wanaishi maisha mazuri na kunufaika wao wenyewe na si wananchi kwa ujumla. Na Che Guevara aligundua ya kwamba katika huu ulimwengu kumbe wachache ndio wananufaika na keki ya taifa na walio wengi kama wakulima na wafanyakazi wanaishi maisha magumu kama wako kuzimu. Na ndipo hapo alipoona kuna kila sababu ya kupinga udhalimu unaoendelea katika mataifa hayo ya Afrika Kusini na kutafuta njia mbadala ya kutoa tatizo hilo na kuweka usawa wa maisha na raia wa kawaida. Ndiyo maana tunasema mtaalamu huyu Che Guevara anafanana kabisa na mtoto wa Afrika, mzalendo wa kweli, Magufuli, ambaye alikuwa anasema kwenye utawala wake anataka wote waishi maisha sawa, sio wengine wanaishi kama malaika na wengine wana maisha magumu kama wapo kuzimu, wanateseka. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official au Richard Shio. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli hii kwa ajili ya kuzidi kupata simulizi mbalimbali za ukuu wa Mwafrika.